Leo nataka niwasimulie hadithi moja kati ya hadithi nzuri zenye FUNZO kubwa la maisha. Ni kisa cha mzee mmoja na kijana. Mzee akienda zake njiani akapatana na kijana mmoja. Yule kijana akamsalimu yule mzee kwa bashasha, tabasamu kubwa la furaha. Kisha kijana akamuuliza mzee, mzee wangu, unanikumbuka? Yule mzee akajaribu kuvuta kumbukumbu zake za uzee, lakini hakuweza kumkumbuka. Akamwambia, la, sikukumbuki, nikumbushe, ni nani wewe? Akamwambia, mimi ni moja kati ya wanafunzi wako. Kipindi kile ulipokuwa kijana, wakati unatufundisha, mimi nilikuwa miongoni mwa watoto waliokuwa wanafunzi wako, lakini hivi sasa nami pia nimekuwa mwalimu. Mzee ambaye zamani alikuwa mwalimu akafurahi sana kusikia moja kati ya wanafunzi wake naye kawa mwalimu. Akamuuliza, ni lini hasa nawe uliamua kuwa mwalimu? Kijana akamjibu mzee kwa kumsimulia mkasa ambao ndani yake sasa ndio una FUNZO kubwa. Akamwambia, siku moja nikiwa mtoto niliketi darasani, akaja moja kati ya marafiki zangu na alikuja akiwa amevaa saa nzuri sana. Nikapatwa na tamaa ya wizi, nikaiiba ile saa aliyokuja nayo rafiki yangu. Rafiki yangu akatoka na kuja kwako kushtaki. Ukaja darasani ukasema aliyeiba ile saa atoke mbele. Kwa hofu ya kufedheheka na ukali utakaouleta juu yangu, nikabaki nikiwa kimya. Ukasema ya kwamba wote njooni mbele, wanafunzi wote, kisha tengenezeni duara kubwa. Tukafanya hivyo. Nilienda kutengeneza lile duara nikijua utatusachi, lakini wakati ule nikawa sina namna ya kufanya. Nilikwenda nikiwa na saa ile niliyoiba mfukoni mwangu. Mwalimu yule mzee sasa akasema kuwaambia vijana wanafunzi ambao walikuwa wametengeneza lile duara, akawaambia fumbeni macho wote. Wote wakafumba macho. Akaanza kusachi katika mfuko wa mmoja baada ya mwingine, akenda mpaka alipofika kwa huyu kijana ambaye leo ndo kakutana naye, na kweli mfukoni mwake akaikuta ile saa. Hakusema lolote, hakufanya chochote, akaendelea kusachi kana kwamba hajaipata ile saa. Akazunguka kulimaliza duara lote la wanafunzi wote. Alipomaliza akawaambia, sasa fumbueni macho. Wanafunzi wakafumbua macho, kisha akawaambia, saa tumeipata. Yule ambaye ndiye aliyeiba ndiye pekee ambaye alijua ya kwamba mwalimu anajua ni mimi niliyeiba, lakini si miongoni mwa wanafunzi wote. Hata aliyeibiwa hakujua, mwalimu hakumwambia chochote. Baada ya pale, kijana huyu ambaye leo amekutana na huyu mzee na kusimulia huu mkasa, akakaa kwa wasiwasi mno, akiwaza mwalimu ataniita muda wowote kuniadhibu ama kunisema pembeni, na haikuwa hivyo. Na wala katika vipindi vilivyofuata darasani mwalimu hakuonyesha kumbagua wala tofauti yoyote kwake. Kijana akalipata FUNZO kutoka kwa yule mwalimu. Kwa hivyo leo alipokutana na huyu mzee ambaye ndiye alikuwa mwalimu wake aliyemsitiri asipate ile aibu, akamwambia, mwalimu, ulichokifanya kilikuwa na FUNZO kubwa sana katika maisha yangu, na lile FUNZO nimelipata na ninaliishi mpaka leo. Kijana alipata FUNZO gani?